Fata mwenendo watu wa kabla yenu, shibri kwa shibri, dhiraa kwa dhiraa, kama japo kwamba waliingia katika tundu la kenge, na mwe mtaingia. Nini maana ya maneno ya Mtume? Kila waliliongeza katika dini mtaliongeza, kila maasi waliofanya Mayahudi na Manaswara katika dini yao na nyinyi mtayafanya. Amuoni hili moja kama ni mlikopie photocopy. Wanasherehekea uzao wa Nabii Isa na wewe mnasherehekea uzao wa Muhammad. Wao ndio walianza na mwe mkawaiga. Mwenyezi Mungu mrehemu tabi'i Sufyan ibn Uyaina. Sufyan ibn Uyaina akaitizama hii hadithi ya Mtume, akaenda ndani ya Qur'ani akapekua, akatizama nyenendo za Mayahudi na Manaswara, akaja akatoa kaida hii au kanuni hii, akasema yule atayepotea katika wanavioni wa Kiislamu huyo ana mfano wa Kiyahudi, na atayepotea katika maamuma wetu, maamuma watu wa kawaida, ana mfano wa Kinaswara. Mayahudi walipotea na elimu, Manaswara wakapotea bila elimu. Ghairi almaghdubi alaihim waladdallin. Mwenyezi Mungu usituongoze katika njia wale uliowaghadhibikia, nao ni Mayahudi waliopotea na ilmu, na wale waliopotea bila ilmu wajinga ni Manaswara. Alhamdulillahi alladhi amarana bitamassuki bilkitabi wa sunna wa nahana an ihdathi fi ddin, wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dah المصطفى محمد القائل لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. وقال عليه الصلاة والسلام من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين وبعد. Enyi Waislamu, namshukuru Mwenyezi Mungu mara ya pili utake kitukufu akatukataza kuzua na akatuambia tushikamane na yale ambayo alituletea yeye na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akayafundisha, na rehma na amani zimwende Mtume aliyesema kwamba hatokuwa mmoja wenu ameamini mpaka kipenda roho chake kishikamane na yale niliyokuja nayo, na akasema yule atezua katika jambo letu hili, basi hilo jambo litamrudilia yeye mwenyewe Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, ndugu Waislamu, tuongeze sentence dogo katika hichi kifungo, sababu ni kirefu sana. Kusherekea uzao wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni bid'a, ilipatikana miaka mingi baada ya Mtume kufa. Kama nilivyokuelezeni, hata maimamu wale wanne hawakuiacha, imepatikana miaka 500 baada ya Imam Shafi kufa. Alafu leo watu wasoma maulidi wanajinasibu kwamba Mashafii. Shafii atawakataeni siku ya Kiyama, sababu hakuiacha maulidi wala hakufundisha maulidi. Na nimeshaeleza nini neno maulidu, kwamba wanalenga moja katika maana tatu. Maulidu masdar mimi ni masdari yenye kuanza na mimu. Ziko baadhi infinitif, majina ambayo kwenye asili yake yanaanza na mimu. Nimetoka katika kitendo walada yalidu, walada alizaa, yalidu anazaa, maulidu uzao. Ndio kaita wanavyoni wa lugha masdar mimi, masdar yenye mimu. Maana ya pili almaulidu, wanalenga maana ya ismu zaman, jina la wakati. Maana yake wakisema maulid, ima wanalenga uzao wa Mtume. Maana ya pili wanalenga wakati Mtume alizaliwa. Maana ya tatu almaulidu ismu almakan, wanalenga fasi Mtume aliyozaliwa, fasi, wakati au uzao. Wasoma maulidi wote dunia nzima hawatoki chini ya hizo maana tatu. Maulidi nabawi au uzao wa Mtume ni uzushi kwa njia saba.
Njia ni uzushi, sio njia moja, njia saba. Alafu nitaleta dalili insha Allah katika madarasa yangu ya jioni kwa ajili ya kuokoa muda, kuleta dalili ambazo wanazitumia watu wa bid'a kufahamu aya kinyume mtume alivyoifahamu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Kule wakisoma aya siku ya Ijumaa, wakifikia hapo inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, wasikia msikini sallallahu alayhi. Hapo hatujamrisha kuswali, tunapewa habari, hakuna swala hapo. Mtume anasema albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayhi, bakhili ni yule likitajwa kwake hansalii. Hapa Mungu anatupa habari kwamba Mwenyezi Mungu na malaika wako wanamsalia mtume. Sala ya Mwenyezi Mungu ina maana, mtume alifasiri. Swala ya malaika ina maana yake. Swala ya malaika inamaanisha nini kwa mtume? Swala ya Mungu tafasiri. Hiyo ni dalili ilimteremkia mtume. Wao hawezi kuelewa Qur'ani kinyume mtume alivyoielewa, ni upotevu uliokuwa wazi. Alafu ndugu Waislamu, tutakuja kuzungumzia namna gani waliweka mfumo haswa na mtindo haswa wa kumsalia mtume, alafu wakageuza kabisa na neno la Kiarabu sallallahu alaihi wasallam. Wenyewe wanasema salalale, wakati Kiarabu wa kusoma alama sala salale alama sala salae, inna lillah. Alafu Waislamu, huyu mlango utaendelea insha Allah mpaka Jumatano, Mungu akituwezesha, tuje kukuelezeni bid'a zinafatia hapa zenyewe walinukulu wakaifanyisha na manaswara. Tutakuja kuzungumzia bid'a ya tayyibul asma'i, kuyasoma majina ya Mwenyezi Mungu yale 99 katika dua moja. Hiyo ni bid'a. Mungu aliposema walillahi alasmaul husna, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, fad'uuhu biha, muombeni kwayo. Hakuacha hivyo kiupuuzi, alitufunza namna ya kuyatumia hayo majina katika Qur'ani na hadithi za namna ya kutumia hayo majina. Leo hayo majina yakuwa yanatumiwa, mtu akinunua nyumba mpya, kuhamia katika nyumba, kuna dua kwa bwana fulani ya tayyibul asma'i. Tutaeleza bid'a nyingine wameshikamana nayo kubwa ni takhtimi alqur'ani ala almayit, bid'a ya kuisoma Qur'ani nzima juu ya kumsomea maiti. Wananuia kwamba thawabu hii khitma ni ya maiti fulani. Walimu wa bid'a wamesoma maitimu, wanabandika pale kwa mashule yao. Hapa tuna yatima 56, unapeleka 6,000, wanagomboa, wanabandua karatasi, wanasema zinabakia 55. Jamani akija anatoa zake 6,000, zinabakia 44. Watu wanagomboa itima. Inna lillah inna ilaihi rajiun. Je, hal thabata hadha alfi'l ani nabii sallallahu alaihi wasallam? Je, kitendo hicho kilithibiti? Tutaonesha kwa ushahidi wa aya na hadithi hiyo hizo bid'a ambazo zinapatikana, na tutagusia ni fursa huyu mwaka tuizungumze bid'a nyingine, talqini almayit ba'da dafnihi, kumzindua, kumkumbusha maiti baada ya kumzika. Wanasema juu ya kaburi na kakitabu, wa idha salaka man rabbuka faqulillahu rabbi, wakikuuliza nani mola wako, sema Mwenyezi Mungu ndio mola wangu. Anasikia maiti kaburini baada ya kuzikwa toni nzima ya udongo. Yako mabida mengi hata Waislamu wote wangaliki nayo, mabida ya matanga, mabida ya matanga bado yapo, bidaa ziko bado zinanuka harufu yake bidaa kwa Waislamu. Safari hiyo wameogopa, hawakumtumia kadi ya ziara. Hii miaka miwili wakati kibla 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 kibla, waliona kama ule ameshughulika na kibla, walikuwa wananitumia kadi. Mbona mambo ya kibla yameisha, wanitumie kadi, wanitumie kadi sasa. Sheikh Yusuf, tunakuomba kuhusu ziara nabii Nabawi, tunakuomba uhudhurie.
Kwenye hifla kubwa itakuwa kule barabara 20. Barabara 20 fikisheni hata Shanike. Na thumma sallu ala rasulillah.